Ifahamu asili ya vita kati ya Israeli na Palestina kiroho au kibiblia. Mambo haya ni mambo yaliyopo mwilini lakini yana asili ya kibiblia. Ninamwomba Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu niweze kusema na wewe na kukuelewesha vizuri, uweze kuelewa asili ya mapambano haya na vita hii. Itakusaidia sana kujua ni kwa nini mapambano mpaka sasa yamekuwa na nguvu na Biblia inasema nini kuhusu mapambano haya. Kibiblia, wa Palestina na Waisraeli ni watu wa asili ya baba mmoja, kana kwamba ni watu waliotoka kwenye familia moja. Utaweza kujiuliza kwa nini kumekuwa na magomvi haya. Ninaamini kabisa kwamba Mungu atakusaidia na utaweza kuelewa. Tutaanza kwa kumwangalia Ibrahim. Ibrahim ndiye asili ya ubaba katika mataifa haya mawili, yaani Palestina pamoja na Waisraeli. Mungu alimwahidi Ibrahimu kwamba atambariki na kumfanya kuwa taifa kubwa, lakini pale atakapotoka kwenye nchi ya baba yake, yaani Uru wa Kaldayo, yaani Mesopotamia, na kuelekea katika nchi ambayo Mungu atamuongoza. Soma pamoja nami kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Utaona kibiblia asili ya baraka ni Ibrahim. Ibrahim ndiye chanzo cha baraka kwa mataifa yote. Maana Mungu alipokuwa anataka aweze kumuimarisha mtu mmoja anayeweza kuleta badiliko katika dunia, alianza na Ibrahim. Ikumbuke kwamba Ibrahim ni kizazi kipya, tofauti na kile kizazi ambacho Mungu alighairi kuwa amekifanya, ambacho kilitangulia kile kizazi cha kwanza, kizazi cha Adam. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege. Utaona kwamba Mungu alighairi kuwa alivifanya vitu hivi kwa sababu ya maovu na matendo mabaya ya mwanadamu, kwa sababu ya ukaidi na zile roho za kurudirudi nyuma kwa kumkosea Mungu mwanadamu. Ndiposa Mungu alimwinua Nuhu aweze kuambia wanadamu kwa habari ya makosa yao. Wanadamu wakati ule walikataa kabisa kusikia shauri la Mungu kupitia kinywa cha Nuhu, wakampuuza na kumpinga kwa kile alichokifanya, wakiendelea kufanya dhambi na anasa za kila namna. Baada ya muda, Mungu akaweka agizo ndani ya Nuhu ya kwamba mjengee safina, na ndani ya safina hilo aweke kila mazingira ya kukaa wanyama wa aina mbalimbali, maana kuna jambo ambalo ataenda kulifanya. Wanadamu walizidi kupuuza kwa habari ya kile ambacho Nuhu alikuwa anakifanya, na wakazidi kumdhihaki kwa kile alichokuwa anaendelea kukifanya. Lakini baada ya muda Mungu alithibitisha kwamba yeye anachokitenda na kukifanya hakiwezi kupingwa na hakiwezi kuletewa dhihaka. Mungu akaachilia mvua katika dunia nzima, wala si nchi, ni dunia nzima. Mvua ilinyesha kwa kiwango ambacho hakuna mwanadamu ambaye angeweza kujitetea mwenyewe au kudumu katika ile mvua. Nuhu alipata neema yeye pamoja na mkewe pamoja na watoto zake watatu, yani Shem, Ham pamoja na Yafeth. Hawa watoto zake wa kiume walikuwa na wake zao. Hao ndio waliopata neema pamoja na Nuhu na mkewe kuingia kwenye ile safina, na jumla yao walikuwa ni watu 8 pamoja na wanyama. Soma vizuri kitabu cha Mwanzo sura 8 mstari wa 18 na kuendelea. Kupitia kizazi hiki kipya, Mungu alitaka kizazi kipya kizaliwe na kiendelee, ili mahusiano ya mwanadamu na Mungu yaweze kurejea nje ya kile kizazi cha kwanza kilichokuwa na ukaidi na uovu na mambo mengi mabaya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akamwambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Utaona kwamba Mungu alikuwa na upendo na alitaka dunia na wanadamu waendelee tena kwa nafasi nyingine ambayo wataendelea kuwa na mahusiano kati ya Mungu na wanadamu. Ndipo familia ya Nuhu ikaendeleza kizazi. Hapo ndipo akazaliwa mataifa mbalimbali ambayo tunayasikia leo hii. Mataifa hayo walikuwa ni watu hapo mwanzo, kama vile Misri, Kanaani na mengineyo. Mwanzo yalikuwa ni watu na baadaye yakawa ni mataifa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 18.
Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shem, Ham na Yafeth. Na Ham ndiye baba wa Kanaani. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea. Hapa ndipo tunapoona mataifa mbalimbali yalizaliwa. Ikumbukwe ya kwamba wakati huo hakuna kabila lingine lolote nje ya kabila lile, na hakukuwa na watu wengine wowote nje ya watu hawa. Hawa ndio walikuwa chanzo cha mataifa mbalimbali, na hawa ndio walikuwa chanzo cha lugha mbalimbali. Kitabu cha Mwanzo sura 11 kuanzia mstari wa kwanza. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Utaona kwamba hakukuwa na lugha nyingine wala usemi mwingine. Watu walikuwa ni hawa, na kwa hawa mataifa mbalimbali yalizaliwa na yakaendelea. Ndipo tukapata mgawanyiko wa Waafrika, Wazungu na mataifa mengine ambayo tunayaona hivi leo. Kabla ya hapo, sisi sote ni watu wa familia moja, yani ile familia ya Mzee Nuhu. Baada ya kuyasema haya, karibu ukifahamu kizazi cha Shem. Shem ndiye chanzo cha Abrahamu. Ikumbuke kwamba kati ya wale wana watatu wa Nuhu alikuwepo Shem, Ham na Yafeth. Shem ndiye aliyekuwa chanzo cha kumleta Abraham, yani Abraham ametoka katika uzao wa Shem. Biblia inasema kwamba Abraham ni mwana wa Tera, Tera ni mwana wa Nahori, Nahori ni mwana wa Serugi, Serugi ni mwana wa Reu, Reu ni mwana wa Pelegi. Hawa ndio waliosababisha kuleta uzao wa Abraham. Wakati huo Mungu anatafuta ni nani atakayeweza kumfanya kuwa agano jipya kwa ajili ya kuleta baraka mpya hapa duniani. Ndiposa Mungu anamchagua Abraham kutoka kwenye familia ya Mesopotamia huko Uri wa Kaldayo, ambako kulikuwa ni mahali pa kawaida na pa kudharauliwa kabisa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Abrahamu amechaguliwa na Mungu ya kwamba ili aweze kufanyikiwa ni lazima aweze kutoka kwenye nchi ya baba yake. Wakati huo Abrahamu alikuwa na watu ambao walikuwa nyuma yake, maana Mungu alimpa neema ya kila analolifanya lilikuwa linaleta matokeo makubwa, lakini bado Mungu alitaka afanye agano na Abrahamu. Kitabu cha Mwanzo sura 12 mstari wa 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Utaona kwamba baraka ilianzia kwa Abraham ambaye ndiye baba wa baraka zote, na ndio maana kila mmoja anayetamka baraka kwa Abraham naye anapata baraka. Ndio agano la Mungu. Mungu alimwambia Abraham, yeyote atakayekubariki nami nitambariki, na yeyote atakayekulani na mimi nitamlaani. Hapa ndipo tutakapoenda kuona habari ya Waisraeli au Wayahudi pamoja na Wapalestina, ambapo ndio kumekuwa kuna changamoto ya vita kubwa kwa wakati huu. Abraham ndiye ambaye Mungu alimwambia kwamba ataenda kumfanya kuwa taifa, na akamwambia kwamba ataenda kumuimarisha, ijapokuwa anamwambia aende mahali ambapo anamtaka Mungu aende. Yeye Abrahamu hapafahamu na ajui kuna nini na kutakuwaje. Mungu anamwambia Abrahamu atoke kwenye nchi yake aelekee kwenye nchi mpya ambayo nchi hiyo inaitwa Kanaani. Ikumbuka kwamba Kanaani ilikuwa na Wakanaani walikuwa wanaishi katika nchi hiyo. Wao walikuwa wanaendelea na majukumu yao, lakini Mungu alimtaka Abrahamu aende mahali hapo, na Mungu akataka ampe nchi hiyo na kumfanya kuwa taifa kubwa kupitia nchi hiyo. Safari ya kutoka mahali alipokuwa Abrahamu kabla kabisa Israeli haijatambulika ilikuwa sio ndogo. Abrahamu anatoka kwenye asili ya kwao na kuelekea kwenye nchi mpya ambayo haifahamu na hajui kuna nani, hakuna mwenyeji yote aliyopo, ila Mungu ndio ametangulia mbele yake. Wakati wa safari Abrahamu alikutana na vikwazo vingi, lakini katika yote Mungu alikuwa pamoja naye. Abrahamu alipita sehemu nyingi, mojawapo na Misri. Alipitia changamoto nyingi, mojawapo na kikwazo alichowahi kukutana nacho ni kile kikwazo ambacho alipofika kwenye nchi hiyo alikutana na watu wa nchi ile. Mke wake na Abrahamu kibiblia alikuwa ni mwanamke mzuri na wa kupendeza, kila aliyemuona alitamani aweze kuwa mkewe. Abrahamu alipogundua kwamba mke wake ni mzuri, alipofika kwenye nchi ya Misri akaamua kusema kwamba yule mwanamke aseme kwamba ni dada yake. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua Huu mwanamke mzuri wa uso. Akafikiria ndani ya moyo wake Abrahamu ya kwamba Wamisri wakigundua kwamba Sara ni mke wa Abrahamu watamuua Abrahamu ili waweze kumlisi mkewe, kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri wa sura na umbo, alikuwa anavutia sana. Kwa mkuu wa mahali pale huenda akataka amuoe, ili aweze kumuoa ni lazima aweze kumuoa Abrahamu. Kwa hiyo Abrahamu akamwambia mkewe, useme kwamba wewe ni dada yangu. Na wakakubaliana hivyo na ikawa hivyo. Ijapokuwa kwa asili Abrahamu na Sara ni sawa na kusema mtu na dada yake, maana walioana mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Haikuwa dhambi wala haikuwa kosa, kwa sababu ndiyo chanzo cha familia au chanzo cha uzao ambacho Mungu alikitaka. Kwa hiyo Abrahamu kusema kwamba Sara ni dada yake, huenda alikuwa hajakosea, kwa sababu katika asili ilikuwa ni hivyo, ijapokuwa ukweli wa mambo Sara alikuwa ni mke wa Abrahamu. Walipofika katika nchi ya Misri, Wamisri na walinzi wa Misri wakamuona Sara kuwa ni mwanamke mzuri na anavutia. Basi wakampasha mfalme habari ya kwamba kuna mwanamke mzuri amefika katika nchi hii. Basi mfalme akamtaka yule mwanamke akae naye kwenye chumba chake. Biblia inasema kwamba Wamisri siku hiyo walipigwa kwa mapigo makuu, lakini vitabu vya tafsiri vinasema kwamba mapigo ambao walipigwa ni wanaume wote hawakuweza kukutana na wake zao siku hiyo pamoja na mfalme. Jambo lile lilikuwa ni jambo la ajabu na halijawahi kutokea. Hivyo wakagundua kwamba huyu mtu ambaye amefika mahali pale sio mtu wa kawaida, na walipotaka kuuliza ukweli wa mambo wakagundua kwamba Sara au Sarai alikuwa ni mke wa Abrahamu. Walipomuuliza kwa nini ulisema maneno haya, Abrahamu akasema, niliweza kujihami, pengine mgenidhuru, ningesema ukweli kwamba ni mke wangu. Kwa kusema hivyo wakatambua kwamba Abrahamu ni mtumishi wa Mungu, wakambariki mali nyingi, wakambariki vitu vingi. Safari ya Abrahamu ikawa ya baraka kuelekea katika nchi ya Kanaani. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ninaamini ya kwamba Mungu amekuhudumia kupitia ujumbe huu au historia hii. Natamani kuendelea, lakini muda wangu hautoshi. Kutana nami kwenye mwendelezo wa historia ya vita kati ya Palestina na Israeli kibiblia. Ninaamini kuna mengi utajifunza na kuna siri nyingi Mungu ataenda kuzifungua, na hata vita tunayoiona sasa tutaiona kiroho imekaje. Mungu akubariki. Unatamani kupata mwendelezo wa mafundisho haya, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwa skrini yako. Niambie unataka fundisho gani, nami nitakupa mwendelezo au mwongozo. Lakini pia wewe unanifuatilia kwa njia ya YouTube, baki hapa hapa. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupokea mwendelezo wa somo hili ambalo nitaenda kuzungumzia kwa ukubwa asili ya vita hii kibiblia imekaaje. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.